Pia niwaingilie kimwili, yani kinyume na maumbile yao. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo sasa. Sasa ikawa safari
Kwa mtoto ulimtoa sasa, huyo mtoto wako mmoja
ikabidi sasa nifanye hivyo, nitoe kafara mtoto wangu mmoja. Na pale nilipewa tu dawa za mazingira ya ajabu tu, alitolewa kimazingira ya ajabu.
wa mwisho.
Yani ni kama tu alikuwa msukule, kwa sababu baada ya kutoa, yani kifo chake kilikuwa ni cha kawaida kawaida tu, aligongwa tu na pikipiki akafa. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo. Sasa maisha yanaendelea. Basi baada ya kufanikiwa kumtoa, kabidi sasa nilivyofungua kanisa sasa, kawa nafanya sasa hizo shughuli sasa.
Ulifungua maeneo gani na ulikuwa ukijiita mchungaji nani?
Kwa jina siwezi nikataja kwa sababu ni kama yani jina naomba nisilitaje kwa sababu sitapenda jina langu liende hewani, lakini kipindi hicho nilibidi nitoke pale niende nikafanye sehemu nyingine. Nikaenda maeneo ya Mbeya. Mbeya kule nilipofika Mbeya ndo nilipokuwa nilipokuwa nafanya hiyo huduma ya kufungua kanisa. Kwa hiyo na kule kumebahatika kuna makanisa mengi tu. Kwa hiyo huduma yangu nikaa naifanyia Mbeya kule ya miujiza. Nikaa nafanya sana miujiza nini, watu wanapokea. Lakini mimi kama kawaida masharti niliyoambiwa na mganga nikawa nayatekeleza vile vile
Ndio hayo ambayo ulikuwa ukiishi nayo.
siku zote za maisha yangu. Basi kama hivyo tukawa sasa pale, baada ya kutoka pale kwa mganga pale, mganga akaniambia kwamba sasa unaenda kufungua wapi kanisa?
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi hapa nahitaji nihame mkoa, nahitaji niende wapi?
Mm.
Mbeya.
Mm.
Unaona, maeneo moja yanapaita Uyole huko Mbeya.
Mm.
Sasa tukatoka pale, basi akasema sasa hapa cha msingi ile eneo ambalo utakao kwenda kufungua kanisa lazima tulitambike.
Mm.
Sasa issue ya matambiko ndo nakutana nayo hapo sasa. Tufanye matambiko. Kwa hiyo inabidi tuende pale tukatambike, tukapazindike ili hata unapokuwa unafanya hizo shughuli zako hiyo inakuwa ni ngumu kujulikana. Kaambia sawa, haina shida, twende. Basi kweli tukatoka pale tukaenda hadi Mbeya. Fika Mbeya pale tukatafuta tafuta eneo nilivyopata.
Mm.
Sasa akaniambiaje? Akasema sasa haya, kwa hiyo hapo cha msingi kwanza tutafikia nani?
Mm.
Tutafikia fuvu la binadamu. Kwa alikuwa na fuvu mwenyewe, kwa hiyo tukalifukia na kile kiwanja sasa kabla hakijajengwa.
Mnafikia wapi sasa? Ah, elewa kanisa.
Lile eneo ambalo ni la kanisa. Kwa hiyo tulichokifanya tukafukia, tulipofikia usiku ile akasema kesho asubuhi tutachinja mbuzi, tutafanya kama tunapika na chakula kidogo, utaita watu tutakula hapa.
Mm.
Tukafanya kama tafrija fulani hivi, lakini kwa ajili ya kutoa sadaka.
Mm.
Tutakapochinja tu mbuzi, lakini ile inakuwa kama nini? Ni sadaka ya damu sasa.
Mm.
Basi nilipofika asubuhi kweli tukachinja mbuzi ile, damu ile ikafanyika kwa sadaka. Mganga akanywa ile damu.
Mm.
Akasema nilivyokunywa hii damu mizimu wameipokea bila wasiwasi, kwa hiyo uko lazi, uko tayari sasa kufanya kazi. Kajenga sasa hema sasa. Kajenga hema kubwa, yani kama hall fulani hivi ambalo najua ili hall litaleta watu wengi tu.
Mm.
Kweli nilivyojenga haraka haraka kwa sababu pale pesa zipo tena, na kipindi kile nilikuwa nimeuzauza nyumba ile, kwa hiyo nilikuwa namalizia malizia kupata pesa. Sina uhakika kwamba hela itakuja zaidi ya hii. Kwa hiyo kweli maisha yalivyofanyika vile tukajenga pale.
Mm.
Akasema sasa kazi hii inabidi uifanyie hapa, lakini utakuwa unakuja kwa ajili ya nani, ya kufanya ibada zile za nani, za mizimu.
Mm.
Utakuwa unakuja unafanya ibada alafu unaendelea, lakini itakuwa ni usiku. Akaambia ni wapi? Akasema ikifika usiku ili upajue hilo eneo na kuachia hichi kibuyu. Aliniachia kibuyu fulani ambapo pembeni kilikuwa kina shanga shanga hivi. Akasema hichi kibuyu wewe ukikipuliza na ukikitemea tu mate kitakupeleka moja kwa moja hadi kwenye eneo ambalo tutakuwa nini, tutakuwa tunafanyia sisi ibada. Kwa tutakuwa tunakutana hapo. Nikamuuliza kwa nini maana mimi siko peke yangu? Akasema Wewe hauko peke yako, utawaona wachungaji wenzio ambao na wao pia wanafanya shughuli kama hizi za kwako, feki yao sasa.
Feki.
Nikasema kumbe issue siko peke yangu, basi haina shida. Maana hata ikitokea kitu chochote tutakamatwa tu wote, sio peke yangu. Kweli kafika usiku sasa tena, baada ya kumaliza zile taratibu sasa za ujenzi nini pale, kafika usiku siku hiyo nikafuata maelekezo ambayo mganga kanipa, nikakipuliza kibuyu, katemea mate. Kweli nikajikuta niko kwenye jengo moja kubwa, yani ilipo kama kanisa, kanisa si kanisa, lakini ni jengo kubwa ambalo kwa kwenda juu limejengwa kubwa, alafu pembeni ni pana, alafu watu tuko wengi. Fika pale nimeona sura tofauti tofauti sana na za wengine ambao ni wachungaji ambao ninawafahamu kabisa, ambao wanafahamika, wana majina makubwa, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako hapa hapa Mbeya. Nikaona kumbe hii kazi hii inafanyika na watu kama hawa. Hata huyu pia yupo. Sasa nashangaa, hata huyu pia yupo.
Unaona kabisa live kwa sura zao.
Na waona live yani, na unaweza ukazungumza nao.
Yaani kama hivi tulivyokuwa mimi na wewe.
Ehe. Nikasema hii balaa, kumbe watu wanafanya vitu huko, kumbe wanafanya kinyume na sheria na taratibu za Mungu. Nikaona sawa. Basi tukawa tunafanya zile ibada za kule usiku, kuna watu wanatoa kafara. Sasa kumbe ile system ya kutoa kafara ikawa ni kila baada ya miezi kadhaa, yani kama kuna mzunguko fulani, ukifika ule mzunguko unatakiwa utoe kafara. Haijalishi hata kama ulitoa kafara mwanzoni, itakuwa labda ni kafara ile ya nini? Kafara ile ya kuingilia. Kwa kama ulimaliza watoto wako labda wote, unaambiwa utoe kafara ya watu. Kwa sasa mimi kwa sababu mwanzoni mimi nikasema si nishatoaga tayari mwanangu, kwa hiyo haina shida. Basi tukawa sasa kanisa sasa lile likawa sasa limeanza kufanya kazi rasmi sasa. Wahudumu, watenda kazi mle, waimbaji wote, yani wote nilikuwa nimewateua mimi. Na wale wapo sio kama nimewateua, yani nilikuwa kama nimeletewa na mganga kwamba nikaambiwa hawa bwana utafanya nao kazi. Hawa watakuwa wanaimba, hawa watakuwa wanashika kapu za sadaka, hawa watakuwa wanaokota wagonjwa ambao watakao kuwa wanaanguka mapepo, hawa watakuwa, yani kila hawa watakuwa wanakaribisha wageni, yani zile system zote za kanisani, usimamizi, viongozi, sijui mashemasi, nani, wote nilipewa.
Yaani katika kila kitengo ina maana kuna watu wako.
Kila kitengo kuna watu wangu. Sasa hata kama ikitokea kuna mtu wa binadamu tu wa kawaida, lakini kwenye kile kitengo, mkubwa wa kile kitengo, kiongozi wa kile kitengo, lazima atakuwa ni jini ambaye mimi nilipewa na nani, na mganga.
Kiongozi.
Basi nika kazi ikawa ni nyepesi tu. Kawa ukija kanisani kwangu, yani kama wewe ndo mara yako ya kwanza umekuja kanisani kwangu alafu umekuja kufuata miujiza, yani wewe tambua wewe siku utakayokanyaga kanisani kwangu ukasali, yani tangu siku hiyo wewe ni wa kwangu, hautaondoka sehemu yoyote. Yani kama ulikuwa unasali sehemu fulani, hata kama ulikuwa kiongozi kule, utahama, utahamia kanisani kwangu. Kwa kanisa yangu mimi likawa linazidi kuongezeka siku hadi siku.
Palikuwa na miujiza sana.
Yaani ilikuwa ni miujiza mingi sana, utabiri, nilikuwa nawatabiria kama na ni vilikuwa vinafanyika kweli.
Na ni vya kweli.
Yaani kama hawa mama ukimwambia kwamba kuna mama ambao walikuwa wanahitaji watoto, walikuwa wakija pale unamwambia kabisa mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Na kweli mwaka ule ukizunguka ukifika majira kama yale yale ambayo mimi nilimwambia, anapata mtoto. Haijalishi atapata mtoto kwa njia ya kibinadamu ama ya kiuchawi, lakini nikishamtamkia tu basi atapata mtoto.
Lakini wewe ukishamtamkia
Lakini kivyovyote vile ilikuwa ni njia tu zile za kimiujiza. Anapata ndio mtoto, lakini yule mtoto alikuwa anapata, lakini yule mtoto anakuwa ni kama anakuwa kama kuna anakuwa kama ana sio hata nikuelezeje mpaka unielewe. Yaani ushawahi kukutana na mtoto ambaye amezaliwa afu ana maajabu maajabu, yani bado yuko mdogo lakini ana maajabu.
maajabu yapi mfano?
Kwa mfano, mtoto anaota ana meno.
Anazaliwa na meno.
Amezaliwa ana meno. Yaani mtoto anazaliwa.
Nishasikia hizo.
Ushaisikia? Sasa ndo kama hizo. Yaani mtoto anazaliwa. Yaani either anaweza kaa hana meno lakini akawa na maajabu maajabu mengine. Umeona? Kwa hiyo usiku anaweza akafanya shughuli za kichawi.
Yaani ni kama jeshi letu tulikuwa tunalipandikiza kwa watu wale, ili tuendelee kupanuka.
Ili muendelee kupanuka.
Kwa hiyo na wale watoto ambao walikuwa wanazaliwa wakija wakikua wakubwa wanakuja kuwa wanakuwa wanafanya huduma kwenye makanisa yetu ambayo yametapakaa hapa Tanzania hii yote hii. Maana makanisa yako mengi sana ambayo wanafanya hivyo vitu. Basi huduma zikawa ndo hivyo. Ilikuwa watu ni wengi kama kiwanja cha mpira vile, unajaza wote, yani wanajaa. Kwa ulikuwa ukinyosha mkono hivi ukimlenga mtu hata kama wa mbali, lazima lile jini utakalomnyoshia mkono lazima liende likampiga adondoke. Either awe na ugonjwa ama asiumwe, lakini atadondoka. Na akidondoka sasa, wale watu wakiona vile wanadondoka, mapepo wanalipuka, basi wanajua hapa ndipo kwenye miujiza yetu.
Wanaamini.
Wanaamini, na tena wanaamini kikweli kweli, kwa sababu walikuwa yani ulikuwa kwa sababu kuna makanisa mengine ulikuwa ukiombewa uanguke mapepo. Sasa mtu akijikuta nilikuwa kanisa fulani, nimeombewa, sikuwahi kudondoka hata siku moja, ila leo nimefika hapa nimedondoka. Umeona? Na watu wanatoa shuhuda, wanasema oh, nimepata mtoto, umeona, kupitia madhabahu hii, nimepata mtoto kupitia madhabahu hii. Sasa mtu anakuwa wanawaamini. Kwa hiyo nikawa nimetanuka, nikawa ni mtu ambaye mkubwa, nikafungua hadi kituo cha redio ambacho kinarusha matangazo yangu. Umeona? Kinarusha matangazo yangu. Kwa hiyo ikawa ni nafasi kubwa ya mimi kuwa na hela nyingi, kuwa na miliki gari kali. Yaani tangu nianze kuhangaika kutafuta pesa, gari ya kutembelea nzuri ndo nimeanza kuipata kipindi niko mganga.
Sasa nina swali kidogo, kwa sababu umesema ukiwa ukimnyoshea hivi mtu mkono anaanguka.
Nipo.
Sasa akiwa na mapepo kweli pia anaweza akawa anaanguka.
Pale kinachotumika ni nguvu za giza.
Akiwa na mapepo kweli kwa anaanguka kweli.
Akiwa na mapepo ya kweli ataanguka, lakini pia akiwa hana mapepo ataanguka kwa sababu unamtumia jini.
Sawa. Sasa akiwa na mapepo kweli akianguka, maanake ni kwamba lile pepo ni baya na wewe una mapepo mabaya. Sasa unamponyaje? Yaani mfano mwizi amwibie mwizi mwenzake au shetani na shetani wagombane wao wenyewe kwa wenyewe kati ni chama kimoja, inakuwaje?
Hapo ni jibu rahisi. Siku zote jini na jini ni kutulizana. Kama hayapatani yatagombana. Maana yake akigombana ndo pale yataanza kushindana. Litakuwa linapeperuka, linapaparuka paparuka, atakuwa anazungumza maneno ambayo atakuwa anakunyoshea vitisho vitisho, unaona. Lakini majini yangu mimi yalikuwa yana nguvu kubwa sana, na mimi nilikuwa situmii jini moja kwenye kufanya hizo huduma. Na kumbuka kwamba hata wahudumu wangu wote walikuwa ni aina moja. Kwa hiyo walikuwa ni nikifanya hivi akianguka na kuwa simuombei mimi, kwa sababu watu ni wengi. Wale wahudumu wangu wanakuwa wanafanya ile kazi. Sasa kumbuka wahudumu wangu kwa kile kitengo kunakuwa na jini mmoja ambaye ni kama mkubwa. Kwa yule anakuwa anafanyaje? Anakuwa anafanya zile shughuli sasa za kupambana. Kama yatakuwa hayaelewani, maana yake watajitahidi, mkubwa atamtuliza mwenzie.
Kwa maana yake ni kwamba pale unakuwa unayatoa sasa ya yule unakuwa yanatoka, ama tu ni kwamba mnaelewana, bwana wewe kaa kwa muda hapa, sisi wote ni mashetani bwana, utarudi au
Yaani ni kutulizana, sio kusema kwamba eti unatoa, huwezi ukamtoa, ila unalituliza kwa kipindi tu kirefu, hata miaka 3, 4, inaweza akakaa akaamini kabisa kweli nimepona, lakini hajapona, bado tu ana matatizo yale yale, umeona. Ila yeye kwa mafikirio yake anakuwa anaamini, kwa sababu kumbuka ile ni miujiza ambayo tulikuwa tunaifanya pale, ni ya mazinga, ni kama mazingaombwe wanasema. Kwa hiyo ilikuwa ni vikiini macho ambavyo vilikuwa vinafanyika pale. Tunakufumbaza, wewe unaamini kwamba umepona, kumbe bado shida unazo na mateso bado unakuwa unayapata. Hata kama unakuwa unahisi kwamba nimepona na unajiona kweli mimi nimepona, lakini unaweza ukakaa kwa baada ya muda yakakurudia tena matatizo yale yale na yakakusababishia kifo sasa. Kwa hiyo ni pale sisi tunakuwa hatuitendi kazi ya kusema kwamba tunatoa watu mapepo, ila sisi tunachokifanya tunatuliza. Na mtu akiwa na shida ya mtoto tunakuwa tunaifanya. Ni kama mambo ya uganga ambayo yalikuwa yanafanyika kwa njia ya kutumia imani ya Kikristo ya.
Neno la Mungu. Sasa pale na ukosi mnakuwa mnashika kabisa Bible zile Biblia. Hazizuru kitu chochote kwamba ni wewe ni mtu mbaya, lakini bado umeshika Biblia na unamuombea mtu labda au unasoma maandiko fulani.
Haidhuru kwa upande wako ukiwa kama mtu mbaya mfano.
Biblia, watu wengi wanasema oh, ukishika Biblia sijui na nini. Biblia ni kitabu cha maandiko ya Mungu. Lakini Biblia ile kama ikiwa inatumika vibaya, pia hiyo hiyo Biblia inakuwa inatumika hivyo hivyo, haidhuru chochote. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Shetani, ukisoma Biblia sasa, shetani nani, Yesu alivyokuwa anafunga siku 40, alipanda mnarani, akaambiwa shetani akamfuata akaenda kumjaribu.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia, kama wewe ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate ule. Umeelewa? Hilo ni andiko ambalo shetani amelitoa.
Mm.
Na lipo kwenye Biblia kwamba akampandisha mlimani. Alivyompandisha mlimani, yani hakuishia hapo, alimpandisha mlimani. Alivyompandisha mlimani, akamwambia tena, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe hapa, maanake imeandikwa.
Akamuuliza kama wewe ni mwana wa Mungu. Mm.
Maanake anajua imeandikwa, na atawaamuru malaika zake watakuja kufanyaje? Kuja kukudaka au kuja kukuokoa. Maanake shetani pia andiko analijua. Kwa hiyo sisi tunatumia lile lile andiko, lakini kinyume cha nini? Cha Mungu.
Kwa hapo kwa mlima alijitupa kweli?
Hakujitupa kwa sababu ya yeye pia naye alimjibu kwa neno.
Ah.
Alimwambia pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kwa hiyo sasa Yesu alimshinda shetani kwa kupitia nini?
Kwa wote walikuwa wanacheza na maandiko.
Maandiko. Maanake kama isingekuwepo Yesu angekuwa hayafahamu maandiko, basi shetani angeweza kumshinda.
Mm.
Sasa sisi hapa tunatumia maandiko kwa kuwashinda wale ambao hawajui maandiko.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanakuja pale wana shida zao, yule anahitaji miujiza, ila hahitaji maneno yako, si maandiko ya Mungu. Yeye anachohitaji yeye, kama anaumwa apone, kama ana shida ya kitu fulani apate kwa wakati.
Kwa wakati. Masuala sijui tunaomba wiki, mwezi, hata kaone hapo hapo.
Tunaomba sijui wiki mwezi, yeye anataka apokee. Maana yake akitoka pale akirudi nyumbani, kama alikuwa kafukuzwa kazi apigiwe simu ya kurudi kazini. Kama alikuwa hana mtoto akae baada ya miezi mingapi aanze kuona mabadiliko kwamba amepata mtoto. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Kama ilikuwa ni matatizo ya ndoa, sijui mume wake haonekani nyumbani, analala nje, maana yake baada akirudi nyumbani tu baada ya siku mbili tatu mabadiliko yanaanza kwa mume wake.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, tulikuwa tunafanya tit for tat.
Na hivyo ndivyo ambavyo ipo kwa watu wa sasa hivi wengi. Wanapenda sana miujiza kuliko Mungu mwenyewe. Yaani wanataka tu waone tu muujiza hapo.
Ni kweli hiyo ipo mpaka dakika hii, kwa sababu mimi baada ya kutoka kule sio kwamba kuna watu ambao nimewacha bado wanaendelea mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Wapo bado wanafanya hizo huduma kwa kutumia kiini macho. Kwa hiyo sidhani kama itakuja kubadilika, kwa sababu hiki ni kizazi ambacho ni kizazi cha janja janja. Jinsi zinavyozidi miaka inavyozidi kwenda ndio mambo mengi yanazidi kutokea.
Mm.
Kwa hiyo na kwenye Biblia imeandikwa kwamba kitakuja kizazi cha manabii wa uongo.
Mm.
Na kizazi hicho chenyewe ndio hivi ambavyo tunavikipitia sasa hivi. Kuna manabii wengi wa uongo. Lakini sasa kwenye manabii hao wa uongo, wewe mwenyewe kwa akili yako ndio utajua kwamba hapa kuna neno la Mungu kweli ama hapa hakuna neno la Mungu, bali kuna ujanja tu ambao unafanyika.
Nitajuaje ambaye mimi sijui?
Utajua kama utakuwa ni mtu ambaye wewe unamtafuta Mungu kwanza mwenyewe binafsi.
Mm.
Uanze kumtafuta Mungu, usome Biblia, uwe unafanya maombi, kama ni kanisani kwako, ni kanisa ambalo sio la miujiza miujiza, hebu jaribu kumtafuta Mungu, utaona. Na Mungu atakufunulia.
Mm.
Kwa sababu kuna watumishi leo hii nikikwambia, yeye akilala usiku, kama mchawi akija kumzuru ama kitu kibaya kikiwa kinatokea, Mungu huwa anazungumza naye moja kwa moja, aidha kwa kumwamsha ama anaweza akazungumza naye kwa kutumia ndoto kwamba bwana, baada ya siku fulani kutakuwa kuna jambo ambalo linatokea.
Mm.
Kwa hiyo yeye atakuwa anafahamu hivyo, na yule anakuwa ni rahisi sana Mungu kusema naye kwamba huyu sio mtu mzuri kwako. Japo wanadamu anaweza kumuona ni mzuri, lakini yeye anaweza kaambiwa na Mungu kwenye nafsi yake kwamba huyu sio mzuri. Na akishaona hivyo, maana yake atajitenga ama atafanya maombi ya kimya kimya kwa ajili ya kufanyaje, Kuondoa ile hatari ambayo inaweza ikatokea pale. Kwa wapo watumishi ambao ni wa kweli na wanafanya vitu vya kweli na vinaonekana ni kweli. Lakini wapo ambao na sisi ambao tulikuwa tunatumia mambo ya kishirikina tulikuwa tunawafahamu kwamba fulani ni mkweli, fulani ni mkweli, fulani ni mkweli. Na ulikuwa unafanyikaga na ushawishi pia wa kwenda kuwatoa kule kuwarudisha huku, kwa sababu shetani na Mungu wapo kwenye kampeni.
Mm.
Huyu anavuta na huyu anavuta. Kwa sisi hapa tulikuwa na sisi tulikuwa tunavuta wale watu kuja kwenye kundi letu, kushawishi kuwa na umati wa watu wengi kuliko wao ambao wanaijua njia ya kweli.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunawashawishi, tulikuwa tunawafuata wakiwa kwenye maombi yao ama wakiwa wamelala, tunawafuata usiku, tunawaambia bwana, nyinyi nyota yenu inang'aa.
Kwa njia zipi?
Na kweli ukiangalia nyota zao zinakuwa zinang'aa sana. Kwa tunawaambia bwana, nyinyi nyota zenu, hebu njoeni huku.
Mm.
Mkija huku mtakuwa na maisha mazuri, kwa sababu wao wanakuwa saa nyingine ni maisha mabovu, hawana watu, wanahangaika.
Hawana watu, watu wa sadaka.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwavuta. Kwa hiyo wengine tulifanikiwa kuwavuta, lakini wengine ilishindikana kwa sababu ya misimamo yao na Mungu kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo sasa mambo yakawa yanaendelea kanisani pale. Sasa mambo yalikuwa yanafanyika pale yalikuwa ni unyama.
Mm. Unyama.
Yaani mimi naweza nikasema ni unyama kwa sababu kibinadamu huwezi kumtendea mwanadamu mwenzio.
Mm.
Yale mambo yalikuwa yanafanyika pale si mazuri.
Mm.
Yaani yalikuwa ni mambo ambayo yaani kuyazungumza kwenyewe kwanza, yani basi tu kwa sababu ni hivyo nafanya hivi ili watu wengine wajifunze, wasio wanapenda sana, lakini ni mambo ambayo sio mazuri kumfanyia binadamu mwenzio.
Mm.
Sababu ilikuwa mtu akiwa na shida, umeona? Kwa mfano wale ambao walikuwa na shida wale, nilikuwa nazungumza kwamba bwana, mtu akiwa na shida fulani binafsi ambayo hawezi kuzungumza mbele ya umati wa watu au ambaye hawezi kuombewa mbele ya umati wa watu, ataonana na mimi mmoja mmoja. Sasa wale walikuwa wanaonana na mimi kwa oda kwamba nilikuwa na siku zangu, kulikuwa kuna Jumanne, kulikuwa kuna Alhamisi na Jumamosi. Nilikuwa na ofisi yangu ambayo nilikuwa naonana na mtu mmoja mmoja. Sasa wale walikuwa wakija pale, akija ofisini namwambia bwana, labda kama mtu ana shida ya mwanamke, labda ana shida na mtoto, kimuona mwanamke mzuri namwambia swala la mtoto halina shida, lakini maombi yake anatakiwa kufanya. Uje nyumbani kwangu tufanye maombi usiku. Tukifanya maombi usiku takuwa haina shida. Kwa hiyo yeye anakuwa akilini mwake anajua kwamba huyu naenda kufanya naye tu maombi ya kawaida, na anajua si nyumbani, maana yake atakuwa na watoto wake, ndugu zake, nani, atakuwa na familia.
Mm.
Lakini akija kule nyumba ambayo nitakao kuwa nampeleka, maana yake nilikuwa na nyumba nyingine ambayo nilikuwa nafanyia unyama.
Mm.
Nilikuwa na nyumba kama mbili ambayo nilikuwa nafanyia unyama, ilikuwa iko sehemu nyingine, na ile ambayo ilikuwa ninakaa na watoto wangu ilikuwa iko sehemu nyingine. Kwa alikuwa akija siku hiyo, akija usiku nyumbani kwake kwa mume wake anaaga kwamba oh, mimi naenda kanisani kwenye maombi, kumbe anakuja kwangu. Akija kwangu anafanya maombi na mimi. Maombi ambayo yanafanyika pale si maombi si lolote, bali ni kulala na yeye. Anawapa ujauzito, kama mtu ana shida ya mtoto nampa mwenyewe na kwa kulala naye. Umeona? Na nilikuwa nikilala naye sio kwamba ujauzito unaompa, labda utakuta labda yeye ana tatizo kweli la kupata mtoto, umeona? Lakini kinachotokea pale mimi napandikiza tu jini. Maana yake napofanya naye kile kitendo, napopata mtoto ni mtoto ambaye anapatikana kupitia njia za kijini.
Mm.
Yaani sasa kama ni uganga tu ambao unafanyika pale, hamna kitu ambacho kinafanyika ni sawa. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, wale ambao wanaume wana shida ya kazi, umeona? Na pia nawaambiaga hivyo hivyo kwamba nahitaji ufanyiwe maombi. Maombi ambayo anawafanyia ni kulala nao, lakini unawalala kwa nani kinyume na maumbile. Maana yake nilikuwa nawafanyia ushoga, umeona?
Au wa kiume pia.
Au wa kiume, umeona? Na ilikuwa mtu ukimwambia hivyo hakatai, hapingi chochote, kwa sababu alikuwa wanapokuwa wanakuja pale kanisani, kumbuka nimkwambia ukija kanisani kwangu wewe ni muumini wangu, hutoki.
Utoboi.
Hutoboi. Na pia kingine, ukishaingia tu kanisani kwangu, basi wewe kama ulikuwa una ufahamu wa kuja kunijaribu kwamba bana, ngoja nikaangalie nguvu zake, je ni za kweli ama la.
Mm.
Ukija pale, ile akili na ufahamu wote inakuwa inapotea, unafungwa na ufahamu wa pale.
Maanake utakachoambiwa na mimi wewe ndio utakachokifuata. Yaani utakachoambiwa na mimi bwana, kesho tuna maombi saa fulani, basi wewe ndio utakaoyafuata hayo. Sio kwamba eti utakuja pale kwa maana kwamba nakuja kanisa, nitaenda kanisani kwangu lakini na pale nitaenda. Hapana. Yaani ukishakuwa wangu wewe ni wangu. Umeona? Kwa hiyo ikawa nafanyia watu kama hivyo. Umeona? Na kweli watu walikuwa wengine ukiwafanyia maombi kama hayo, anaenda nyumbani anakuambia oh, sijui nimejisaidia mjusi. Umeona? Yaani mjusi nimejisaidia, na mjusi huyo alijisaidia sio kama amekufa. Mjusi ni mzima anatembea. Umeona?
Mejisaidia haja kubwa, anatoka mjusi.
Anatoka haja kubwa mjusi. Wengine hadi kwenye haja ndogo anatoka. Umeona? Anatoka mjusi, vyura. Yaani mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ndo hivyo, na nilikuwa na huduma ya vitambaa. Nilikuwa nauza vitambaa ambavyo tunaita vitambaa vya upako. Tulikuwa tunaviombea, lakini kumbe vitambaa vile tulikuwa tunavifanyia tu namna ya yetu ambayo tunavifanyia na tulikuwa tunaviuza. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya hivyo. Sasa huduma zikawa zinaendelea za maombi kama kawaida ya kuwa unalala na waumini wako. Sasa ikawa ni kama sasa
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.
hapo nyekundu.